نور حبيبي المصطفى بك اقتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، في اليوم 25 من أيام شهر ramadhan المبارك، أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يجعلنا وإياكم من السعداء المقبولين، وألا يجعلنا وإياكم من الأشقياء المطرودين، ولا من المغضوب عليهم، ولا من الضالين، آمين. أحبتي في الله، حديثنا اليوم عند مسلم من حديث أبي ذر رضي الله عنه أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن منكر صدقة، وفي بضع أحدكم صدقة. الحديث. أحبتي في الله، kwa mara nyingine tunakutana katika siku ya 25 miongoni mwa masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake na ukarimu wake na upole wake juu ya viumbe vyake atujalie miongoni mwa wale waja wake ambao waliokubaliwa matendo yao, na asitujalie miongoni mwa wale ambao waliorudishiwa matendo yao. Hakika yake ni muweza subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, ama hadithi yetu ya leo asli yake inapatikaniwa kwa Muslim kutokana na hadithi ya Abi Dharr, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asumulia kuwa kikundi miongoni mwa sahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, matajiri wamekwenda na malipo makubwa makubwa ya Rasulullah, tumebakia sisi hatuna namna ya kujipatia malipo kama hayo. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasali kama namna tunavyosali sisi, wanafunga kama namna tunavyofunga sisi, lakini ya Rasulullah, wanajitolea kwa kupitia mali yao sadaqa, na hatimaye wanapata ajri. Sisi hatuna namna ya kujitolea sadaqa. Allahu akbar! Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallama, walikuwa na himma ya hali ya juu kiasi kwamba wanataka kushindana katika kila njia za khairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajulisha njia mbadala ambao zinaweza kuwafikisha wao katika kupata ajri ya sadaqa. Akawaambia, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, je, Mola wenu subhanahu wa ta'ala hajawawekeeni nyinyi hapo njia ambazo munaweza kutumia ndani yake malipo ya sadaqa? Akawabainishia na kuambia, hakika ya kila tasbiha unayomsabih Mola wako kusema subhanallah, unaandikiwa ajri ya sadaqa. Wa kulli takbiratin sadaqa, na kila takbira unayokabbir kwa kusema Allahu akbar unaandikiwa ajri ya sadaqa. Wa kulli tahmidatin sadaqa, na kila tahmida kwa kusema alhamdulillah unaandikiwa ajri ya sadaqa. Allahu akbar. Wa kulli tahlilatin sadaqa, na kila tahlila kwa kusema la ilaha illa Allah, kumpokesha Mola wako unaandikiwa ajri ya sadaqa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anawazidishia milango ya khairi ambayo kwamba iliyo na nafasi ya kuwafikisha wao katika kuchuma malipo ya sadaqa, akiwaambia wa amrun bil ma'rufi sadaqa, na kule kuamrisha kwako mazuri unapata ajiri ya sadaqa. Wa nahyun an munkarin sadaqa, na kule kukataza maovu ni sadaqa. Kisha akawaambia wa fi bud'i ahadikum sadaqa, hadi mmoja wenu anapokwenda kukutana na bibi yake kwa tendo la ndoa la halali, kwenye kitendo kile anaandikiwa ajiri ya sadaqa.
نور حبيبي المصطفى بك اقتديت.
La ilaha illa Allah. Maskini wakawa ni wenye kufurahia. Ni lipi lililojiri baada ya hapo? Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie kwa haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.